Ishara kwamba shindano la mita 1500 limeweza kuanza rasmi na kwa bashasha kabisa, ikiwa ni fainali ya shindano la mita 1500 kitengo cha kinadada. Sasa baada ya shindano hili la mita 1500 litafuata shindano la mita 10,000. Shindano la mita 10,000 ndio litafuata shindano hili la mita 1500. Ilikuwa ikipigwa ile ya 100, lakini kwa mujibu wa sheria lazima wanariadha wapumzike dakika takribani 45. Hivi basi baada ya 1500 meters shindano litakalofuata ni la mita 10,000. 10,000 meters will follow the 1500 meters. Alafu baada ya shindano la mita 10,000 litafuata shindano la mita 100. Nafikiri lakini nitarudia tu kwa minajili ya kuweza kueleweka vizuri zaidi. Baada ya shindano la mita 1500 litafuata shindano la mita 10,000. Baada ya shindano la mita 10,000 litafuata shindano la mita 100 wake kwa waume. 1500 meters sasa linaendelea, alafu shindano la mita 10,000 wanaume 10,000 meters men itafuata, alafu ifuate shindano la mita 100 both men and women. Asanteni sana washiriki, nafikiri mmenipata kwa ufasaha kabisa. Kazi kwenu, asante sana. Baada ya kusema hayo, nimpokeze bingwa mtangazaji mwenza mnene ila nyeusi Paul Kipkemoi. Asante kabisa. 1500 meters, namuona Winnie Chebet wa majeshi ya ulinzi ya Jamhuri ya Kenya, ndio KDF, Kenya Defence Forces, wanasalia na mizunguko miwili peke yake kuweza kutamatisha shindano nzima, shindano likiwa ni la mita 1500, 1500 meters women final, hapa katika uga wa kitaifa wa Nyayo. Third weekend meeting. 1500 meters, Winnie Chebet yuko mbele, ila wako katika shada moja wakiwa wanariadha wane. Wanariadha wane wako katika shada moja.
Once again, Mwanzia, thank you. Winnie Chebet, wearing a red top. Winnie Chebet, she's been to the World Championships, she's been to the Olympic Games as they come around for the bell in the women's 1500 meters finals.
Winnie Chebet, KDF. Kumbuka mwaka huu ni msongamano mkubwa kabisa katika masuala ya riadha. Kuna ubingwa wa Afrika na vile vile kuna Olimpiki. Haya, sauti ya kengele hiyo uliyosikia ni ishara kwamba ndio mzunguko wa mwisho. Winnie Chebet, Kenya Defence Forces, akiwa mbele, ila amekaribiwa kwa karibu tu na washiriki wengine. Acha tusubiri tuone mambo yatakuwa namna gani, lakini cha mno ni kwamba wanasalia na mita 200 peke yake kuweza kutamatisha shindano nzima, na nafahamishwa kwamba Winnie Chebet ameweza kufuzu katika mashindano ya ubingwa wa dunia, Olympics na Commonwealth. Winnie Chebet, tuwapigie makofi wanapokuja kusalia na mita kidogo tu kuweza kutamatisha shindano nzima. Winnie Chebet, Kenya Defence Forces akiongoza, wanaongeza kasi kabisa. Finishing kick. Maanake wanaenda kumaliza. Winnie Chebet, Kenya Defence Forces wakiongoza. Winnie Chebet, Winnie Chebet, Kenya Defence Forces, Winnie Chebet, Winnie Chebet, Winnie Chebet, Kenya Defence Forces, akiwa na sare za kampuni ya Nike ambayo wakati mwingine huwa ndio mavazi rasmi ya timu ya riadha ya Kenya. Asante sana Winnie Chebet, Kenya Defence Forces. Wakati huo huo wengine wakizidi kutamatisha shindano, tuwapigie makofi tu, maanake kazi kubwa tu. Hii ni kazi kuntu kabisa kutoka kwa wanariadha wetu, fahari wetu hawa. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wakiwa wanatamatisha shindano hili. Kumbuka ni fainali, na haya ndiyo kati ya yale mashindano ambayo yameitia nchi yetu katika ramani ya dunia. Tunatambulika.